Ni hadithi za sungura mjanja asiye na mbinu na aliyekosa maarifa ya kufika kwenye kilele cha mikungu mitamu ya ndizi. Ni porojo na hekaya zile zile zinazoambatana na ukosefu wa hikma katika kiwango kile kile. Mi nadhani sasa hivi wangehangaika na kuwapa washabiki wao majawabu sahihi kutoka CAS na FIFA. Mjadala wa hili jambo sisi katika upande wetu tumeufunga, hatuna la kusema isipokuwa tuwaachie TFF wafanye maamuzi sahihi, huku wakija na majawabu kede kede, hasa kuhusu upatikanaji wa mkataba ule katika njia ambazo nchi nzima imeona si halali, kwa sababu contract ni baina ya watu wawili, hakuna mwenye ruhusa ya kuwa nao. Kwa hiyo wakati TFF wanalishughulikia hili, tunaamini pia watakuja na majawabu wenzetu waliupataje pataje ule mkataba ambao ni siri baina ya Simba Club sana sana na TFF ambao ndo wanakuwa third party. Sasa sijui tunaelekea wapi katika mpira wetu, lakini nadhani ni njia ya kuwaondoa washabiki wao, kwa sababu washabiki wao wana question mapokezi yale ya airport yana reflect vipi na kinachoonekana ndani ya uwanja. Watengeneze majawabu kwa washabiki wao, wasihangaike na Bernard Morrison. Bernard Morrison, it's another level, anacheza club kubwa na Simba tutamprotect at any cost. Narudia, at any cost tutamprotect, na ndivyo tunavyofanya kwa wachezaji wetu wote.